Kanisa la New Life International Ezekiel Odero sasa amewasilisha kesi mahakamani dhidi ya serikali kuhusiana na kufungwa kwa kanisa lake pamoja na runinga inayopeperusha mahubiri yake ya World Evangelism. Kama anavyotuarifu Ian Kitanyo, Odero amedai kuwa kufungwa kwa kanisa na runinga yake ni kinyume cha sheria.
Siku chache baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5, mhubiri Ezekiel Odero amerejea mahakamani hii leo kupitia kwa mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta, akitaka ombi la kutofungwa kwa akaunti zake za benki sawia na zile za kanisa lake la New Life International.
An application whereby we are talking to the state and asking the court, while we are asking the state not to freeze the accounts of the Church of Pastor Ezekiel, not to close the church, not to close the accounts, not to do any kind of mischief.
Wakili Danstan Omari alisuta serikali kwa kuwasilisha ombi tofauti leo katika mahakama ya Milimani, wakitaka akaunti za benki za Ezekiel Odero kufungwa, akidai kuwa hatua hiyo itasambaratisha shughuli tofauti za kanisa hilo sawia na shule iliyopo chini ya kanisa hilo.
Sisi tukiwa huku wamekimbia Milimani Magistrates Court. Milimani iko Nairobi. Wakaambia magistrate kwamba kuna account hapa zifungwe. Banki zile zote zinaishi katika Mombasa, hakuna account ya Nairobi. Hatuelewi kwa nini waende Milimani Magistrates Court na account ziko hapa.
Wakizungumza nje ya mahakama kuu ya Mombasa, Omari amemkashifu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa utepetevu kwenye uchunguzi dhidi ya mhubiri huyo.
Mmoja wa yule tumeshtaki ni Director of Criminal Investigation ambaye tumemshtaki kama mshtaki namba 7. Amekuja kotini akiwasilishwa na yule Attorney General. Wameandika ushahidi wao replying affidavit tarehe 5 wakatupa. Hawajasema ambayo yamejiri sasa hivi. Tukifika kotini wanasema, oh, tupe muda mpaka kesho, tuna vitu tunavyotaka kuweka bayana mbele ya mahakama.
Odero anatarajiwa kuendesha ibada maalum kuanzia hapo kesho, huku wakili Omari akiwasihi waumini kujitokeza kwa wingi, kwani maafisa wa usalama watapiga doria katika eneo hili.
We authoritatively confirm now that the state has come and announced, and it is a court order that the Church of God has not been closed and shall not be closed. It is open, so those ones who are going to start Meza ya Bwana kesho. I'm told the Meza ya Bwana inaanza kesho for 6 days.
Ian Keitani,